Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu, kisa chake cha thamani hunipendeza sana. Kisa cha alivyofunga peke yake jangwani, jinsi alivyolishinda jaribu la shetani, kazi aliyoifanya na siku za kazi aliyoifanya na siku za huzuni.
Tunawakaribisheni mara katika vipindi vyetu vinavyoangazia kanisa kwenye uwanja wa mitume. Ni wakati mzuri wa kuendelea kuchambua maandiko matakatifu tukielekea katika ule ufasaha wa maandiko ili maandiko yatuelezee kinaga ubaga. Yule ambaye mko pamoja, ambaye ni mzungumzaji, naitwa kwa majina ya Laban KAYIHURA, mwinjilisti katika matengenezo na uhuisho. Basi kabla ya kuendelea na somo, hebu tuombe Mungu. Tunakushukuru Mungu wetu wa rehema kwa nafasi hii ambayo umetukirimia. Hebu uwe karibu nasi, uongee nasi, tupe masikio ya kuweza kuelewa mapenzi yako kwetu. Endelea kuwa pamoja nasi, tupe nguvu ya Roho Mtakatifu na uelekevu wa moyo na mengine yote yanayopaswa, maana wewe ni Mungu wetu nasi ni watu wako. Bariki wasikilizaji na utupe utiifu kutoka kwako katika jina la Yesu mkombozi wetu. Amina. Basi karibuni katika vipindi vyetu kwenye channel hii ambapo tumeazimu kuendelea kuwa nanyi katika masomo haya ya uhuisho na matengenezo. Somo letu la leo linaangazia mambo makuu ambayo katika dunia hii ya Ukristo watu wengi wanajiuliza. Kanisa ni nini? Mada yetu ni hiyo. Kanisa ni nini? Maana watu wengi wanajidanganya ya kwamba labda kanisa ni majengo, hekalu kubwa zuri. Watu wanadhani ya kwamba labda watu wakiwa wengi au wakiwa wamemaliza miaka mingi au jina fulani zuri yaweza kuwa ni kanisa, au uongozi fulani au watu matajiri au watu waliosoma sana labda ndio wanaweza kuwa kanisa. Ndio maana wakati huu tumeazimu, Mungu akituwezesha kuyapitia maandiko matakatifu ili mimi na wewe tuweze kuelewa kanisa ni nini, hilo kanisa la Mungu, kanisa la kweli, dalili zake ni zipi, kanisa ni nini? Kujiuliza. Sehemu ya pili itakuwa kujiuliza, je, Mungu anayo makanisa mengi? Kwa sababu kila kona katika nchi mbalimbali, zile zilizoendelea na zile maskini, makanisa kabisa ni mengi. Je, ni mpango wa Mungu kwamba kuwe na makanisa mengi? Hayo makanisa yote ni yake? Alafu tutaangazia dalili za lile kanisa kwamba ni dalili gani. Mungu atusaidie, na karibuni kwenye kipindi hiki na vile vingine vyote ambavyo tumeongea au tumeangazia, na bado tutaendelea kwa sababu kazi hii ni endelevu, na Mungu atusaidie. Kanisa ni nini? Kanisa kulingana na maandiko matakatifu katika barua ya Petro ya kwanza, Petro wa kwanza sura ya 2 fungu la 9, maandiko yanasema kwamba bali ninyi Ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Kulingana na kauli hii, kanisa ni watu walioitwa, waliochaguliwa na Mungu, na Mungu kawaita ili waweze kumtumikia, ili waweze kumuwakilisha, wakitoka kwenye giza ya dhambi, wakitoka kwenye giza ya uongo, wakitoka katika makabila mbalimbali, ili waunde taifa takatifu. Kwa hivyo ukisoma tena Warumi sura ya 8 fungu la 30, Warumi 8:30, Paulo akiongozwa na Roho wa Mungu ameandika hivi 8:30, maandiko anasema, na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Hawa ndio wanaoitwa kanisa. Ni watu ambao Mungu amewachagua na kuwajua na akawaita. Hawaiti tu bali anawahesabia haki. Maana Mungu anaita watenda dhambi, lakini wanaokubali dhambi zao, wakisha kujua mapenzi ya Mungu, wakisha kushindwa na amri za Mungu, wanakubali kwamba ni watenda dhambi, wanamwamini Yesu Kristo kama mkombozi wao, anawahesabia haki, na hawa watu wanageuka miliki yake na taifa lake, ili waweze kutangaza fadhili zake. Katika kitabu kinachoitwa Maonjo hadi Ushindi au Act of Apostles, ukurasa wa 11, maandiko yanasema ya kwamba kanisa ni njia ambayo Mungu alichagua ili kujulisha watu wokovu. Ameliweka ili kuhudumu. Kazi yake ni kutangaza Injili. Nabii anaendelea akisema kwamba kanisa ni boma la Mungu. Kanisa ni kimbilio, mji wa makimbilio ambalo ameliweka katika dunia iliyoasi. Dunia yetu imeasi Mungu, imeziasi amri zake. Dunia imeenda kinyume na kanuni na mapenzi ya Mungu, lakini Mungu akaliweka kanisa. Kanisa hilo silo jengo, kanisa hilo silo kitu kingine, bali ni ule ukweli, ule nguzo ya ukweli. Alafu watu wanaokubali huo ukweli wakiwa wengi au wachache, ambao ni wacha Mungu, wanaosimamia misingi hiyo, wanaitwa kanisa. Wanaweza kukusanyika pahali popote, iwe jangwani, wanaweza kukusanyika nyumbani, wanaweza kukusanyika mahali popote, imradi wakiwa katika ile njia iliyowekwa na Mungu. Hawa wanaitwa kuwa ni kanisa. Hayo tunayasoma pia katika kitabu kinachoitwa Selected Messages Book 1 ukurasa wa 265. Kanisa laweza kuundwa na washiriki maskini, wasio na elimu, wasiojulikana, lakini endapo watakuwa watu wanaoamini kikamilifu na kuomba, mvuto wao utajulikana sasa na milele. Watu hao waweza kuwa wachache, wanaweza wasijulikane, wanaweza wawe maskini, wanaweza kuwa hawavutii kwa muonekano wa nje wa kibinadamu, lakini endapo watatii mapenzi ya Mungu, endapo watashikilia misingi ya kweli, endapo wataomba kama vile Mungu anavyotaka, endapo ibada yao italingana na Biblia, hao watu huitwa kanisa. Waweza kuwa wachache au wengi, lakini hivi tutaendelea kusoma. Kitabu hicho kinatuambia ya kwamba Mungu analo kanisa, sio majengo makubwa ya cathedral, hata sio makao makuu nchini au madhehebu mbalimbali. Ni taifa linalompenda Mungu na kuzishika amri zake, kama inavyoandikwa katika Mathayo 18 fungu la 20 kwamba mahali wawili au watatu watakapokusanyika kwa ajili ya jina langu, mimi nitakuwa pamoja nao. Kule kuwa pamoja na Mungu ndiko kunalifanya kuwa kanisa. Unajua kwamba hapa duniani kuna vile watu wanatengeneza mambo, wanatengeneza majina, wanatengeneza dhehebu, wanaliita ya kwamba ni la Mungu, lakini Mungu mwenyewe ndiye amelijenga kanisa, akalijenga juu ya Kristo ambaye ndiye mwamba, kalijenga juu ya neno lake. Wanaokubali kuongozwa na hilo neno hugeuka kuwa kanisa. Sasa swali linakuja likiuliza, je, Mungu ana makanisa mengi? Makanisa kweli ni mengi, hata mengine idadi sijui kwamba inajulikana, madogo, makubwa, yaliyomaliza miaka mingi, yale ya kisasa, kuna ile yale ya kijamii, kuna makanisa yanayojengwa kwa na ukabila, ya kabila fulani, mienendo fulani, kuna yale ya kimaendeleo, kuna yale ya kijadi, yani makanisa yamekuwa mengi. Je, tuulize Biblia ikiwa kweli ni mpango wa Mungu au Mungu ana makanisa mengi? Jibu ni hapana. Mungu hawezi kuwa na makanisa mengi, imani zikiwa tofauti, matumaini yakiwa tofauti, hamna. Lakini hebu tusome Waefeso 4 fungu la 5. Waefeso 4:5, maandiko yanasema yafuatayo. 4:5, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote, ndani ya yote. Tukirudi fungu la 4, mwili mmoja, mwili yaani kanisa, mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Paulo anaongea katika Waefeso 4:4 hadi 5 akielezea kwamba kanisa lazima liwe moja, hata tukiwa katika nchi tofauti, lakini tu lazima watu wa Mungu, hilo kanisa ambalo limetapakaa duniani, wengine wakiwa wengi au wachache, wakiwa wazungu na weusi, kutoka katika makabila mbalimbali, ni watu ambao wanapaswa kuwa na imani moja, matumaini ya hali moja, wakiwa na ubatizo mmoja. Hao ndio wanaitwa kanisa. Lakini haiwezekani watu wawe na ubatizo mbalimbali, wawe na nyimbo mbalimbali, ibada zikiwa zinatofautiana, matumizi ya zaka na sadaka yakiwa yanatofautiana, majina yakiwa mbalimbali, eti hao wote wataitwa walio wa Mungu? Hamna, haiwezekani. Haya tutayathibitisha katika Yohana sura ya 10 fungu la 16. Yohana 10 fungu la 16, maandiko yanasema yafuatayo. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Mchungaji huyu ni Yesu, maana ndiye mchungaji wa kweli. Anasema anao kondoo wa mazizi mengine. Inaonekana watu wamedanganywa, lakini mpango wa Mungu ni kuwaleta pamoja kabla ya kurudi kwa Yesu, kabla ya hukumu, kabla ya mwisho wa dunia, ili waletwe na neno, waletwe na Roho wake, waletwe na ujumbe, watengenezwe ili wawe kundi moja na wawe na mchungaji mmoja. Hii ina maana ya kwamba Mungu hana makanisa mengi. Maana alisema katika kitabu cha Yohana 14 fungu la 6, anasema kwamba mimi ndiye njia na kweli na uzima. Hakuna njia nyingi zinazopeleka mbinguni. Njia ni moja tu, na mtu haruhusiwe kuchagua njia yake mwenyewe. Ni njia iliyowekwa na Mungu, inayopitia ndani ya maandiko, inayopitia ndani ya ukweli, inayopeleka watu mbinguni. Kila mtu aweze kuchagua njia yake na kanisa lake na imani yake na ubatizo wake na siku yake ya kupumzika, eti watakutania mbinguni. Haiwezekani. Mungu amesema ya kwamba, Yesu mwenyewe amesema ya kwamba watu walio katika mazizi mengine atawaleta ili wawe katika zizi moja, na wawe na mchungaji mmoja, wawe na tumaini moja, wawe na siku moja ya kuabudu iliyowekwa na Mungu. Hawa watu wawe na ubatizo mmoja, sababu watakaa katika mbingu moja. Hii ni kazi kubwa, lakini lazima, ni sharti ifanyike siku hizi za mwisho, ili watu warudie katika ule ukweli wa neno la Mungu, kuliko kufuata nia na nadharia za wanadamu, kuliko kufuata mapokeo ya zamani na yale mapya, bali wafuate yaliyo mapenzi ya Mungu. Tunapoendelea na somo letu, hebu tupige hatua ya tatu. Ya kwanza tumeona tafsiri ya kanisa ni nini. Alafu pili tumeona ya kwamba Mungu hana mpango wa kuwa na makanisa mengi tofauti. Unajua watu wengi wanajifariji, wanaona kanisa hapa lingine pale, wanasema imradi kuomba tu. Hamna. Katika Mathayo 15 fungu la 9 na la 10, Yesu anasema waniabudu bure. Wananiabudu bure, maana mafundisho yao ni maagizo ya wanadamu. Kuna watu watakaoabudu, ndugu zangu, dada zangu, watachoka, wengine watatoa, wengine wanafunga, wanaacha chakula, wengine wanafanya iwezekanavyo, wanajitesa, lakini wasipate uzima wa milele, maana wamepitia njia ambayo hawakuagizwa na Mungu. Wamepitia mapito yaliyotengenezwa na wanadamu, wamepitia imani zilizobuniwa na wanadamu. Kwa hivyo Mungu ana kanisa moja. Ya sehemu ya tatu inatuambia dalili sasa, dalili za kanisa hilo. Tutalipataje? Tutalijuaje? Je, ni kuangalia mahali kuna maandishi? Watu hujiita vizuri kabisa, kanisa la mwana kondoo, wengine kanisa fulani, wengine wanaandika tu mazuri, kanisa la Roho Mtakatifu, kanisa la ndugu, kanisa la hivi na hivi. Yawezekana mtu aandike vizuri tu housing, mambo ya nje yanaweza kukuvutia. Publicity lazima ivutie, lakini kuna dalili zinazoambatana na maandiko zinazoonyesha kanisa hili la Mungu. Ya kwanza, lazima liongozwe na maandiko matakatifu, neno la Mungu. Yohana sura ya 8 fungu la 31, maandiko matakatifu yanasema hivi: basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mumekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kuwa wanafunzi wa Yesu kweli kweli, kuwa kanisa la Mungu kweli kweli, ni kukaa katika neno, ni kuongozwa na neno la Mungu. Ibada, mienendo, uongozi, matumizi ya zaka na sadaka, utendaji, uvaaji vinalingana na neno la Mungu, sio vile tunavyotaka. Kwa hivyo kukua kanisa, dalili litakalo kuonyesha kanisa la Mungu la kweli ni kuongozwa na neno la Mungu. Isaya 8 fungu la 20 natuambia kwamba tuendee sheria za Mungu na shuhuda. Lazima hili kanisa lishike amri 10 za Mungu, kwa sababu hiyo ndiyo katiba ya Mungu, haya ndiyo mapenzi ya Mungu, maagizo ya Mungu. Lazima wakiongozwa na Roho Mtakatifu, wakimpokea Yesu awawezeshe, maana alisema mkinipenda mtazishika amri zangu, Yohana 14 fungu la 15. Dalili ya pili, linaundwa na wale waliozaliwa mara ya pili. Petro wa kwanza sura ni ya kwanza 23. Petro wa kwanza 1:23. Maandiko matakatifu yanasema yafuatayo: kwa maana mumezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Hapa maandiko yanatuambia ya kwamba watu waliozaliwa mara ya pili, wao sio tena makabila, wao pia Hawatembei kulingana na mila na desturi za kule walikozaliwa. Wamezaliwa mara ya pili. Unajua, tumezaliwa mara ya kwanza tukizaliwa na baba na mama, tukiwa na uraia, tukiwa na ukabila, tukiwa na utofauti na desturi. Tunapozaliwa na neno, tunazaliwa mara ya pili. Tunakulia katika neno, na neno linakuwa mkate wa uzima wa kutufanya tuwe kitu kimoja. Inabidi watu hao waliozaliwa mara ya pili watoke katika mambo yao ya ukabila na desturi zilizo kinyume na neno la Mungu, waziache kabisa kama nguo iliyochakaa, ili wazaliwe mara ya pili, wageuke viumbe vipya. Wakorintho wa kwanza 5:17. Wao hawataendelea kujihesabu kupitia vizazi vya mwili, bali wao wamezaliwa na neno na wakawa taifa la Mungu. Dalili nyingine, linahubiri ujumbe wa kweli. Mathayo 28 fungu la 19, enendeni duniani kote. Mungu ameliweka kanisa ili lihudumu, sio watu wa kukaa tu na kucheza na kufanya miradi, bali limepewa kazi kubwa ya kuhubiri Injili. Pia tunapata katika Waefeso 3:10 kwamba kanisa limepewa kazi ya kufungua watu mawazo na kuwafundisha hekima ya Mungu ambayo ni Yesu Kristo. Halafu pia kanisa laweza kuwa watu wachache. Mara nyingi wanakuwa wachache ukilinganisha na mamilioni inayokaa hapa duniani. Luka 12:32 nasema, enyi kundi ndogo. Ni kwamba ukilinganisha na walevi na makahaba na waliopotea na waliopotoka, wanaweza kuwa wachache, lakini wakiwa pamoja na Mungu na malaika, Mungu kila wakati anasimamia uwingi. Basi tukimalizia, kanisa linapoasi na kuenenda kinyume na ukweli, Mungu hulionya na linapokataa analiacha. Hii pia ni jambo kubwa kwamba kanisa Mungu halichagui ili awe amemalizia kabisa. Ni lazima litembee katika misingi ya Mungu. Linapoenda kando, linapoasi, Mungu hulikemea na kulionya. Wakikubali wanajitakasa, wakikataa Mungu anawaacha, anachagua wengine. Hiyo tunaisoma katika Samueli ya kwanza 2 fungu la 30, waweza kuisoma katika Isaya 2 fungu la 6, hata katika Ufunuo 2 fungu la 5. Ila nawatakieni watu tusifanye kuwa mioyo yetu kuwa migumu ili Mungu asituache, maana tukimwacha naye anaweza kutuacha na achague wengine. Basi Mungu atusaidie tuingie katika kanisa lake, yaani kuingia katika ukweli, kuingia ndani ya Yesu Kristo, ili atufanye kuwa watumishi wake hizi nyakati za mwisho. Kristo atakaporudi, mimi nanyi tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Ni maombi yangu katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Mnaweza kuendelea kutufuata mafundisho haya, tunaendelea kuyarusha kupitia mitandao. Unaweza kuingia website www.reformationvoice.org au .org. Tunairusha pia kupitia YouTube Uhuisho na Matengenezo. Unaandika, unabonyeza, alafu utapata mafundisho haya, mengine yaliyopita na mengine yatakayokuja. Karibuni, Mungu akubariki katika jina la Yesu. Basi tuombe tunapofunga. Ushukuriwe Mungu wetu kwa rehema zako na mapenzi yako. Tumesikia kanisa lako ulivyowachagua watu wako. Tunakusihi Baba, tupe uangalifu, tukae katika neno lako, tuwe wanafunzi wako kweli kweli, na kanisa lako moja duniani la kweli linalokaa katika maandiko, utakapokuja kulichukua na sisi tuwemo. Niyo maombi yetu katika jina la Yesu mkombozi wetu. Amina.
Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu, kisa chake cha thamani hunipendeza sana. Kisa cha alivyofunga Jinsi alivyolishinda jaribu la shetani, kazi aliyoifanya na siku za kazi aliyoifanya